Nani afadhali ya mwenzie? Ni mbaya huyu kumbea yule, wote ndo wale wale. Usaliti, usaliti umewaua.
Hivi Najma, kwa nini hutaki kunielewa? Nikwambie mara ngapi kuwa nakupenda? Mbona unakatili hisia za moyo wangu?
Sawa. Mara nyingi nishakwambia mimi siwezi kukaa na wewe.
Nakuomba unikubalie. Mimi nakupenda.
Yaani hapa pointi kubwa ni kwamba wewe ulivyo hauwezi kuendana na mimi. Sawa?
Naomba ukubali hisia za moyo wangu ni na wewe.
Sawa, kama unanipenda acha mimi niende.
Uaminifu hakuna wenye mapenzi, wanadanganyana wote washenzi. Usaliti, usaliti, wengine macho yao kutamani mashemeji zao, wengine tabia zao usaliti wa ume zao.
Kama ulivyojali, unafanya kazi wapi?
Kiukweli dadangu, mimi sina kazi na natamani sana nipate kazi, lakini kila ninapoenda kuomba kazi sina bahati ya kupata kazi.
Sawa. Kama ulivyojali, unaweza nikupatia kazi, unaweza ukafanya?
Nitashukuru sana dadangu, yaani utakuwa umenisaidia pakubwa sana.
Sawa, pale nyumbani kwangu kuna kazi. Unaweza kuchukua mawasiliano yangu, baadaye tutawasiliana, tutaelewana.
Sawa. Yeah.
Haya. Haya, uwe na mchana mwema.
Asante.
Baby,
Niambie mpenzi wangu.
unajua mimi nina mimba yako.
Ni kweli una mimba yangu?
Yeah.
Unajua ulivyoniambia hivi nimefurahi sana. Kwa sababu mwanamke anaoishi naye, yani yule mke wangu, ana uwezo wa kuzaa. Ni mwaka wa 6 huu. Hata mtoto mmoja hatuna ndani mule mimba. Kwa hiyo umeniheshimisha sana.
Ah, sawa, ila baby, mimi nataka niishi na wewe. Mimi siwezi kukaa mbali na wewe kiukweli. Yaani ipite siku bila kukuona siwezi. Naomba tuishi wote. Wewe mwenyewe utajua jinsi ya kumwambia mke wako. Ili mradi tu mimi niingie mle ndani kwako mume wangu jamani. Siwezi.
Sawa, haina shida. Lakini nakuomba nikishakupeleka pale mtaani kwangu au nyumbani, nitakutambulisha kama dada yangu. Lakini asijue mtu yoyote kama wewe ni mpenzi wangu. Nakuomba please.
Sawa, haina shida.
Nakuomba fanya hivyo.
Usijali kwa hilo, nakuahidi.
Afu wewe mwenyewe utafurahi.
Sawa.
Basi poa.
Nakupenda.
Mume wangu, umesahau simu.
Da, kitu cha maana sana nimekisahau hiki. Basi sawa, haina shida mke wangu.
Samahani. Kuna kitu nilisahau kukwambia.
Kitu gani hicho?
Mimi nilikuwa naomba tuongeze mfanyikazi mwingine.
Mfanyakazi wa nini?
Kuhusu kule kazi za nje, yani kazi za nje kumwagilia bustani, yani kazi kufanya usafi.
Hakuna mtu wa kufanya hizo kazi kule nje. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuongeze mfanyakazi mwingine ambaye atakayeweza kufanya kazi za nje.
Haina shida kwa sababu wewe ndo mama wa humu ndani, unajua mapungufu ya humu ndani. Haina shida. Kama katokea na kama utampata fresh.
Kuna kijana nimepata ambayo niliahidiana naye kwamba leo atakuja hapa tuelewane naye, nimuoneshe mazingira nini, kama itakubaliana atakuja ataanza kazi hata kesho.
Basi haina shida mke wangu, wewe ndo hofu. Kama nitamkuta fresh, kama nitaanza kuja mimi kabla yake yeye fresh, atanikuta.
Aya, sawa.
Aya, ngoja mimi niwahi kazini.
Kazi njema.
Aya.
Aya, bye.
Usaliti, usaliti, usaliti.
Karibu.
Asante.
Karibu. Na
Abe.
njoo mara moja. Nasi yuko wapi?
Yupo huko ndani.
Muite basi.
Nancy.
Abe.
Njoo.
Shikamoo dada.
Mara, jambo.
Jambo. Karibu.
Asante.
Nice. Nimeamua kuongeza mfanyakazi mwingine ambaye atakuwa anatusaidia kazi za hapa na pale kule nje. Kwa huyu hapo anaitwa Sam.
Sawa, haina shida.
Bwana Sam, huyu ni mdogo wangu. Huyu hapo ni mdogo wangu Nasi.
Sawa, nashukuru kuwafahamu.
Jisikie kama upo nyumbani kabisa yani. Kwa karibu.
Sawa.
Nimefurahi kuona sana.
Nimefurahi kuona. Karibu.
Uaminifu hakuna, wenye mapenzi wanadanganyana, wote washenzi wanachitiana kwenye mapenzi, wanaongopeana wote.
Basi haina shida. Bila shaka wewe ndio mfanyakazi niliyoambiwa atakuja kukaa hapa.
Ndio mimi.
Oh. Mimi ndio bosi wa hii nyumba na yule aliyokuleta hapa ni mke wangu kabisa wa ndoa.
Basi nashukuru kukufahamu.
Haina shida.
Karibuni ndani.
Ah, twende.
Usaliti, usaliti, ah, ah. Wengine macho yao kutamani mashemeji zao, wengine tabia zao kusaliti waume zao.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Shemeji zangu.
Yes.
Huyu aliyokuwepo mbele yenu hapa ni dada yangu, na kuna matatizo ambayo kayapata. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tutakuwa naye hapa nyumbani Mpaka atakapomaliza matatizo yake.
Mume wangu, hebu subiri kidogo samahani. Dada yako kivipi?
Uaminifu hakuna, wenye mapenzi wanadanganyana, wote washenzi wanachitiana kwenye mapenzi, wanaongopeana, wote washenzi, huyu na huyu, yule na yule, nani afadhali ya mwenzie? Ni mbaya huyu kumbea yule, wote ndo wale wale. Usaliti, usaliti umewaua. Ah, usaliti, usaliti. Ah, ah. Wengine macho yao kutamani mashemeji zao, wengine tabia zao usaliti waume zao, wengine mioyo yao kutaka vitu visivyo vyao.